Kiukweli mimi bana huwa mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza funza kusoma. Lakini pia mimi ni mtu ambaye ni outspoken, napenda kushare mawazo yangu na watu wengine. Kwa hiyo cha msingi mimi huwaga ninachofanya nakuwa tuna share mawazo. So unajua wazo kama umeliwaza ukikaa nalo tu halina maana. Kwa hiyo ukishare huwezi kujua mtu mwingine anaweza kuliendeleza kutokea pale. Unaweza kumsaidia mtu akatizama kitu tofauti tofauti na alivyokuwa anatizama zamani. Unaweza kumpa mtu insight au pia unaweza kumuudhi mtu na nini, lakini the whole idea mimi mambo yangu nayoandika kwenye Instagram, kwenye Twitter ni kushare tu mawazo na kutoa mawazo yangu ili pia na mimi nipate feedback. Kwa sababu unaweza kuwa umesoma kitu, umejifunza kitu, unakuwa wewe ndio unajua vile, huenda watu wengine wengi wanajua tofauti. So unapotoa mawazo yako unapata pia nafasi ya kusikia mawazo tofauti. Kwa hiyo mimi pia pale huwa tu sio natoa mawazo yangu, ni njia yangu pia mimi pia kupata mawazo mapya, kwa sababu unapotoa mawazo unakuwa umechokoza fikra za watu na wao watarespond. Wanaporespond wewe pia kwa hiyo unapata mawazo na wewe pia unapata mawazo. No, yeah, Dayna nikutana naye studio za Jazz Record enzi hizo Kinondoni. Nilimkuta yuko booth ana rap. Niliangalia vitu viwili. Kwanza uwezo wake wa kurap ulikuwa ni mdogo. Niliangalia level ambazo sisi tuna rap na competition asingeweza. Lakini pia nilisikiza tone yake nikaona na tone nzuri, kwa sababu pia alivyokuwa na rap alikuwa anaimba na chorus zake. So nikaona kwenye kuimba anaweza kupiga hatua zaidi, na tumeona mpaka leo ameenda Afrima. Kwa hiyo somehow nilimpa ushauri mdogo, lakini alifanyia kazi.